Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ya ajabu ambao Mungu wetu Kristo Yesu ametukirimia. Ni neema ya ajabu sana kuona tunaiona tena siku nyingine ya leo. Ni siku mpya, maana nasema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Kwa ndani ya siku ya leo kumebeba furaha na kumebeba mashangilio. Nikupongeze wewe mtu wa Mungu ambao umepata neema hii kufadhiliwa na Kristo. Kulala na kuamka si bure, tumefadhiliwa na Bwana, hatukustahili, tumehurumiwa na yeye. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kujisifu kwamba amekuwepo kwa sababu tu alitakiwa kuwepo, bali ni kwa sababu ya lile kusudi la Mungu ndani yetu ndio limetubeba kuhakikisha tunakuwepo tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe mpendwa wangu msikilizaji katika nuru yetu ya siku, na neno letu litakalotuongoza ni kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 10 na kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 19 na mstari wa 20 nasema, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Walimlilia Bwana katika shida zao, walimlilia Bwana, walimlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya, kuwatoa katika maangamizi yao. Kwa hiyo kumbe, katika shida yoyote mlilie Bwana, mwambie Bwana. Kuna watu tumezoea tunapopita katika changamoto mbalimbali, unawaza ni nani atakayenisaidia kutoka hapa? Nimwambie nani? Niende kwa nani aniweze kunisaidia? Watu wa Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kukusaidia kama asipoinuliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatoki mbinguni kutembea hivi tukakutana naye njiani kwamba huyu ni Mungu amekuja kunisaidia. Ila Mungu anatumia watu wake kuhakikisha anasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anamtumia mtu kwa ajili ya mtu mwingine, na ndio maana kwenye kitabu cha Isaya anasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ni yeye anayeinua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ni asilimia kubwa watu wa Mungu, yani unaona misaada au namna ulivyovushwa na mambo mengi mazuri ambayo umetendewa. Hujatendewa na watu wako wale wa karibu wa damu moja. Umetendewa na watu hata wengine huwajui, wala sio kabila lako, wala sio jamaa zako. Ndio hapo ujue kwamba yeye anainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia mtu wa Mungu, katika jambo lolote, lolote, lolote unalolipitia, mlilie Bwana, mwambie Bwana. Wanasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wewe mwambie Bwana, mweleze tu. Anasema njoni tusemezane, anasema Bwana. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Hakuna asiloliweza. Usimwekee Mungu mpaka na usiigize mbele za Mungu. Mweleze Mungu uhalisia. Mwambie. Hata kuna mahali watu wa Mungu tunapita kwenye changamoto mbalimbali, unasikia kuchoka, yani unasikia kushindwa kwamba ninafanyaje, ninakwendaje. Usiigize kwamba niko okay. Mwambie Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, nimechoka, nimefika mwisho, sina namna ya kutoka hapa usiponisaidia. Na ndio maana kuna kipindi ukisoma kwenye Biblia, kuna ambapo kulikuwa na njaa. Ukisoma kitabu cha Wafalme, kulikuwa na njaa, wanawake wawili wakapatana kula watoto wao, wakasema tule mtoto wetu. Wakaanza na wa kwanza wakala, walipomaliza mtoto wa mwanamke wa kwanza, sasa ikafika zamu ya mtoto wa mama wa mtoto wa pili, yule mwanamke akagoma mtoto wake asiliwe. Sasa wakaanza kubishana, wakaanza kupambana, mara wakamwendea Mfalme Suleiman. Wakafika kule, yule mwanamke akasema unisaidie, kwa sababu huyu tulipatana tule watoto wetu, mimi wa kwangu tumemla, lakini imefika wakati huu atakiwa aliwe wa kwake, yeye akakataa. Suleiman aliwajibu neno hili akasema, asipowasaidia Bwana, mimi nitawasaidiaje? Asipokusaidia Bwana, mimi ninawezaje kukusaidia? Asipokusaidia Mungu, watu wa Mungu, hakuna mwanadamu anayeweza kukusaidia. Na ndio maana tunatakiwa kuwa karibu sana na Mungu kuliko kitu kiwa chochote, kwa sababu yeye ndio mwenye msaada. Yeye ni ngome yetu, wigo wetu, uzima wetu, nuru na mwanga wa njia zetu. Yeye anatuangazia Njia zetu, anamulika mahali sahihi sisi tupite wapi. Kwa hiyo mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, anasema wakamlilia Bwana katika shida zao, akawaponya, akawaponya na kuwatoa. Sio tu kukuponya, anakuponya na kukutoa. Hakuna asiloliweza yeye. Mtu wa Mungu, yako matendo makuu, kama hujatendewa basi soma neno la Bwana. Ukiona una ushuhuda wa kumkumbusha Mungu, soma neno la Bwana, utaona namna gani aliweza kuwaponya wenzetu katika moto, aliweza kumtoa Danieli katika tundu la simba, aliweza kuwatoa waliofungwa magerezani, aliweza kufungua vipofu, aliweza kuwaokoa waliokuwa wakitokwa na damu, alifufua hata waliokufa siku 4 wakazikwa. Alifanya mambo makubwa. Yeye ni yule yule, hajabadilika. Hajabadilika. Rimando rasetanda ramakoria. Hajabadilika, ni aliyetutendea namna hii. Hajabadilika, ndiye aliyetuamsha tuione siku nyingine. Unangoja nini? Mwambie huyo. Kuna namna tumekuwa watu wa kujieleza sana kwa watu, kuambia matatizo na shida tunazopitia. Lakini kwa kadri unavyozidi kueleza sana ndivyo unavyozidi kuona mateso na machungu yanazidi juu ya maisha yako. Haunapoeleza sio mahali sahihi, mtu wa Mungu. Unapoeleza hapo unaoambia sio sahihi. Mweleze Bwana, mlilie, mwambie yeye. Ukimwambia yeye ni mahali sahihi, hapo ndipo mizigo inakopelekwaga. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. So kwa hiyo kumbe pumziko haliko kwa mwanadamu, pumziko liko kwake Kristo Yesu. Hata tukimpelekea mizigo yetu, yeye anatusaidia na kutufanikisha na kututua hiyo mizigo yetu yote. Na ndio maana hata yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alikuwa amepoteza na mali zake kwa matabibu, lakini hakusaidika. Lakini aliposikia Yesu anapita, nafikiri alishasikia habari kwamba huyu ukimgusa tu, huyu ukimweleza kila kitu kinaisha. Ndiye akasema ninakwenda. Akaenda akamweleza, akagusa vazi la pindo la Yesu na mara msiba wake ukakoma. Unasumbuliwa na nini? Umechoshwa na nini? Ni wapi unakopita? Mahali ambapo umechoka unaona kama vile umefika mwisho. Ni kweli kwa mwanadamu unafika mwisho, lakini Yesu yeye hana mwisho. Yeye ni mwanzo na milele, Alfa na Omega. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unaweza ukachoka wewe, lakini Mungu hachoki, na ndio maana amesema yeye halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Ni wapi umechoka? Ni wapi ambapo una shida? Ni wapi unakopitia? Mwambie tu, usimfiche. Nimesema usiigize mbele za Bwana. Mwambie uhalisia kwamba hapa sina namna ya kutoka, hili limenishinda, yani nimechoka hapa, na kwa kweli usiponisaidia ninaona hatari ya kuanguka, ninaona hatari ya kupotea, ninaona hatari ya kurudi nyuma. Nisaidie, msaada wangu. Ndio maana yuko Roho Mtakatifu anatusaidia na kututoa hapo. Mpendwa mtu wa Mungu, rafiki yangu unayenisikiliza na kunifuatilia, nikukaribishe sasa tuingie kwenye maombi haya ya asubuhi. Tunapokwenda kwenye kuomba, kitu cha kwanza mshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake, kwa namna ambavyo amekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu. Ametujalia, ametuamsha na kutupa tena siku nyingine. Jambo la pili, nenda mbele za Mungu kwa toba, muomba toba, omba rehema, mwambie Bwana atusamee na kutuhurumia. Sisi ni wadhambi, tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake. Jambo la tatu, mwambie Roho Mtakatifu tunamhitaji kuliko kitu chochote, kwa sababu yeye ndiye anayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Na jambo lingine, nenda mbele za Bwana, iamrishe siku yako, batilisha chochote ambacho kiko kinyume na Kristo Yesu Mwokozi wetu. Na jambo lingine sasa, tutakwenda kumwambia Mungu yale tunayoyapitia kwa habari ya familia zetu, afya zetu, nyumba zetu, uchumi, ndoa, chochote ambacho unatamani kumwambia, mwambie tu yeye naye atafanya. Amen. Basi tuende mbele za Bwana. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Mfalme, Ninalibariki jina lako, maana ndilo jina pekee tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante Mfalme wa Falme, Baba wa utukufu, maana peke yako unastahili heshima, mamlaka na nguvu na uweza na uungu, vyote ni vya kwako. Wewe ni mwaminifu sana, Mungu wa rehema. Wewe ni Baba yetu na ni Mungu wetu. Umetenda makuu, unafanya katika utukufu wako. Wewe ni kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, mlinzi wetu unayetulinda, unayetusaidia, unayetuokoa. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni wewe peke yako Kristo Mfalme, ni wewe peke yako Imanueli, ni wewe peke yako Mtakatifu, ni wewe peke yako Jemedari. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, uinuliwe, utukuzwe. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uweza wako, asante kwa uaminifu wako. Asante Mungu mtakatifu, maana peke yako unaishi, unastahili sifa za moyo, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakubariki mfalme amani, ninakutukuza mtakatifu, ninakusifu Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako uliye Mungu, pokea sifa Bwana. Sante kwa ulinzi wa familia zetu, sante kwa ajili ya baba yule na mama yule, sante kwa sababu umetupa neema ya kulala na kuamka salama. Jina lako litukuzwe e Bwana, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe Kristo, jina lako liinuliwe, jina lako lisifiwe Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, niko mbele zako Mungu kwa moyo wa shukrani, maana ninajua kuamka kwetu ni wewe, kutembea kwetu ni wewe, kulala kwetu ni wewe. Ndio maana umesema Bwana, usipoulinda mji walindao wakesha bure. Hakika hatuwezi kujilinda wenyewe, hakika hatukuamka kwa sababu tumestahili kuamka. Ni wewe peke yako umetutetea, ni wewe peke yako umetulinda, ni wewe peke yako umetutunza, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tuko kwako Mfalme tena asubuhi ya leo, tunashuka na kunyenyekea, tunaomba toba, tunaomba rehema juu ya jambo lolote Kristo ambalo Mungu nalitazama katikati yetu, maana imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Baba wa rehema, Mungu wetu, mahali tulipofarakana na uso wako, mahali ambapo tumeenda kinyume na shauri lako, Baba uturehemu na kutusamehe, tutakase e Bwana. Tunatubu kwa ajili ya malango ya nyumba zetu, tunatubu kwa ajili ya ndoa zetu, tunatubu kwa ajili ya kazi zetu, tunatubu kwa ajili ya waume na wake, tunatubu kwa ajili ya watoto tuliowazaa, tunatubu kwa ajili ya wale wote walioko katika malango ya nyumba zetu. Baba, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, kwa kuwa imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu na nafsi zenu na miili yenu. Baba, natubu kwa ajili ya roho yangu, natubu kwa ajili ya nafsi yangu na mwili wangu, ninatubu kwa ajili ya kinywa, natubu kwa ajili ya ulimi, natubu kwa ajili ya macho, natubu kwa ajili ya masikio, natubu kwa ajili ya mikono, natubu kwa ajili ya miguu. Kiungo chochote ambacho kimetumika kutia mwili wangu unajisi, ninakusihi Baba wa rehema, kwa damu yako nisafishe kwa damu yako ya thamani, ile ya agano jipya iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye ni mwema, ni mwaminifu sana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Rapo shanda ramasaya manda ramakoria mando resanda ramakoria riko korobo shanda ramakoria resanda ramasia rapa shandori mokoria. Baba turehemu, Baba tusamee, Baba tutakase kwa damu ya Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, mfalme wa amani, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Baba wa mbinguni, Mungu uliye mwema na mwaminifu sana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, Mfalme wa ufalme, Baba wa utukufu. Sante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Na kuja mbele zako Baba Mungu mwenye nguvu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, maana tunajua wewe ni Baba, wewe ni mwaminifu na wewe ni mtakatifu, na unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Na ukasema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na iachilia hiyo damu yako ya thamani ikapite, e Bwana, katika miili yetu na roho zetu, malango yetu, nyumba zetu, Baba, mahali petu pa kazi. Hiyo damu yako ikapite juu ya uzao wetu, juu ya ndoa zetu Baba, damu yako ikapite katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Na si damu yako ya thamani ikapite Bwana, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako ya agano, ikapite hiyo damu yako ya agano, ikapite hiyo damu yako ya agano jipya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, Mungu mwenye enzi yote mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu mwema, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Nasimama mbele zako tena Mungu mwenye nguvu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, najinyenyekesha kwako e Bwana, nikikusihi wewe Roho wa Bwana, wewe unayesema tukutake na nguvu zako, tunakuhitaji tena siku ya leo kwa uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Nakuhitaji Roho Mtakatifu, nakuhitaji na nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuongoze, karibu tuhekimishe, karibu tusaidie kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Tunakuhitaji Roho Bwana, tunakuhitaji na nguvu zako, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Karibu tusaidie, karibu uwe pamoja nasi, karibu uombe pamoja nasi, karibu Baba. Ni siku nyingine tunakuhitaji, maana hatujawahi kuipita hii siku, lakini wewe unayetuombea wa kuugua pasipo lugha kutamkika, wewe unaweza kutuongoza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu wetu takatifu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema, wewe uliye mwaminifu sana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa ajili ya siku mpya, ni siku ya ajabu, siku uliyoifanya wewe, nasi tunafurahia na kuishangilia. Aiachilia damu ya Yesu katika lango la siku ya leo. Nasimama kwenye lango la asubuhi na mwaga damu ya mwana kondoo. Lango la mchana na mwaga damu ya Yesu. Lango la alasiri na mwaga damu ya Yesu. Lango la jioni na mwaga damu ya Yesu. Lango la usiku na mwaga damu ya Yesu. Nasema na lango la siku, siku nzima tunaikomboa, naiweka kwenye mikono yako Kristo. Tunaenda kinyume na kila roho zilizoachiliwa kwenye lango la siku ya leo, kwenye masaa yake na sekunde zake, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Yamkini siku ya leo inao uovu mwingi umebebeshwa. Baba, tunasimama kinyume nao, tunabatilisha kila mamlaka ya giza, nguvu za giza, mapepo, uganga na uchawi, ushirikina na miungu migeni. Achilia damu ya mwana kondoo. Tunavuruga kila utaratibu wa giza, tunaopangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, chochote ambacho si chako Kristo kiharibiwe na kubatilishwa, kiharibiwe na kubatilishwa, kiharibiwe na kubatilishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jehova Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, chochote ambacho si cha kwako tunakiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo, tunakiharibu kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunakiharibu Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, Mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Rapa shanda ramakoria rasandorimokoria rapa shanda mando robosikiri mando rasanda ramakoria rapa shando robokoria resanda ramakoria ropo shanda Risandaramakoria rapashanda risandorimokoria, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu Mungu wetu, kwa damu ya mwana kondoo tunabatilisha mashauri ya giza, chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa. Maana umesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafanya vita kwenye nguvu za giza na madhabahu zao, uharibifu wote wa kila namna, maneno yaliyonenwa, viapo vilivyoapwa, katika jina la Yesu ninabomoa kila madhabahu, na haribu na kukata na ashera na angusha nguzo zote. Maana imeandikwa, hii ndio amri na hukumu mtakayotunza kuifanya katika nchi awapayo Bwana Mungu wenu kuimiliki. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu na kubomoa kila madhabahu za kigeni, ninavunja na kuharibu chochote ambacho kuzimu imekikusudia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunaharibu kila nguvu zote za giza, uganga, uchawi na ushirikina, miungu migeni ikahukumiwe. Kila neno ovu lililotamkwa linabatilishwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichopangwa kinyume na Mungu aliye hai juu yangu na familia yangu na watoto wangu, juu ya baba yule na mama yule na kijana yule, chochote kilicho kiovu kikahukumiwe kwa jina la Yesu, kikahukumiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho si cha Mungu kikahukumiwe kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mtakatifu Mungu wetu, wewe uliye Mungu mkuu, mfalme wa falme, Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, na kuhitaji wewe peke yako. Pita na nguvu zako kila eneo, pita kila mahali, ututoe kila mahali, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye hizo madhabahu zao, maneno walioyanena yabatilishwe, yaharibiwe kwa damu ya Yesu, hayatasimama wala hayatatokea. Mungu umeandika, unatutoa katika saa ya kuharibiwa, saa yoyote iliyopangwa kupitisha uovu na uharibifu dhidi yetu, juu ya maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, ninasimama kinyume kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukatutoe katika hiyo saa, dakika na sekunde za siku ya leo tunazikomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote cha kuzimu ambacho kuzimu imekikusudia kinaharibiwa kabisa kwa jina la Yesu, kinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu jemedari, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu. Simama Bwana utusaidie, simama Bwana ukatuokoe, simama Bwana ukatuvushe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, imeandikwa mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, chochote ambacho kuzimu imekipanda ndani ya siku ya leo, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu ninasimama kinyume navyo, nang'oa kila mapando ya giza, maana umesema panda usilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Nasi tunang'oa kila mapando ya kuzimu, kila mapando yao, kila uharibifu wao, chochote kilichopandwa kinang'olewa juu ya watoto wetu, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, maofisini, chochote ambacho kimepandwa kinang'olewa kabisa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nakusihi katika jina la Yesu, uwe nasi utusaidie, uwe nasi utuokoe, uwe nasi ututetee katika jina la Yesu. Tunaidhabihu siku yetu mikononi mwako, tunaomba neema yako e Bwana. Umesema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana, ukatuongoze kila mahali utakapokuwa, utuepushe na mabaya na hatari zote, utuokoe na nguvu za yule adui, na kila njia zote za giza zikazibwe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mabaya yaliyopangwa hayatatupata katika jina la Yesu. Ukatutoe katika mikono yao, ukatutoe katika uharibifu wao, hiyo mikono iliyonyoshwa ili kutenda mabaya, Baba ninaiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni wewe peke yako Mungu wa kuinuliwa, ni wewe peke yako Kristo Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa sababu utatubariki kazi za mikono yetu, asante kwa sababu Tulinda tutokapo na tuingiapo. Asante kwa sababu wema wako utatuzingira, utatuzingira kwa kibali chako kama vazi, utatuzingira kwa wigo wako kila upande, na mbingu zetu zitakuwa wazi, hazitafungwa kwa jina la Yesu, na malango yetu yanakuwa wazi kwa damu ya mwana kondoo. Maana umesema malango yetu yatakuwa sifa na kuta zetu zitakuwa wokovu, na ukasema malango yatafungwa usiku wala mchana, katika jina la Yesu Kristo, ili mataifa watuletee utajiri wao. Kwa damu ya Yesu Kristo, hayo malango yetu yanafunguka, yanafunguliwa siku ya leo, yaliyo mema yanatufikia. Lango la neema likawe wazi, lango la kibali, lango la fedha, lango la ustawi, hayo malango yetu yakawe wazi yote katika jina la Yesu. Ukatuepushe na mabaya, kila mtego ukateguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho si cha kimungu kikaharibiwe kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Watoto wako tunakuja mbele zako e Bwana Mungu, umesema nasi katika neno lako, umesema wakakulilia katika shida zao, katika dhiki zao, ukawaponya na kuwatoa katika dhiki zao. Walikulilia katika shida zao, ukawaponya na kuwaokoa na kuwatoa katika dhiki zao. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunaomba hiyo neema. Mungu ukatuponye e Bwana, ukatutoe katika uharibifu, ukatutoe katika maangamizi, ukatutoe katika mitego ya yule adui shetani, ukatutoe katika mitego yote iliyotegwa. Baba, katika jina la Yesu, mtoe baba yule na mama yule, mtoe yule kijana e Bwana, mtoe yule baba, mtoe yule mama, watu wanaopita katika changamoto mbalimbali. Baba, asubuhi ya leo, wengine wamefungwa, wengine wana madeni, wengine hawajui hata hawana mwelekeo, hawaelewi nini wafanye. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunakuita wewe uliyesema walikulilia wewe, nasi tumekuja kwako, msaada wetu wa karibu. Hakuna mwingine anayeweza kutusaidia zaidi yako Kristo mwaminifu, mfalme mwema. Baba ukatuokoe, Baba ukatutoe, Baba ukatuvushe, Baba ukatusaidie, ukatuokoe na kututoa katika shimo la uharibifu, ukatutoe katika hizo ziki, ukatutoe katika hizo tabu, ukatutoe katika hila mbalimbali. Baba ukatutoe, maana hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Ni wewe peke yako unayetusaidia, ni wewe peke yako unayetuokoa, ni wewe peke yako unayeweza kutuvusha, ni wewe peke yako Kristo mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jemedari Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, ninakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba utuokoe, tutoe katika madeni, tutoe katika hila, tutoe katika uharibifu, tutoe Bwana, tuponye Mungu dhidi ya mitego yao, tuponye katika njama mbalimbali zilizotengenezwa tunazozijua na tusizozijua. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, Baba tuokoe katika magonjwa, tutoe katika hiyo misiba, tutoe katika uharibifu wa kila namna, katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakuinulia mikono yetu juu tena asubuhi ya leo, tunaomba msaada wako e Bwana. Baba, wengine ni magonjwa Mungu, mpaka madaktari wengine wamefika mwisho, hata hawaelewi nini wafanye. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ninakusihi tena asubuhi ya leo Baba, ukatutoe, ukatuokoe, ukatuvushe. Wengine Mungu mtakatifu hata hawaelewi wamefukuzwa kazi, ninakusihi Bwana uwapiganie. Ninakusihi wewe uliye tumaini letu, ukawasaidie na kuwatoa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jemedari mfalme wa amani, Baba katika jina la Yesu. Wengine ni ndoa e Bwana, mpaka wanaona ni chungu, wanatamani kutoka. Ninakusihi wewe uliyeanzisha hizo taasisi, Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyesema unachukia kuachana, ninaomba neema yako Kristo, ninaomba msaada wako, ninaomba mkono wako wenye nguvu, ninaomba Baba ukawe pamoja nasi. Mungu tuokoe, tusaidie, linda ndoa zetu e Bwana, wainue wa baba na wa mama, wasaidie kusimama katika kusudi lako, ili jina lako litukuzwe Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu mfalme, kila shida na dhiki ambazo watu wako wanapitia, Mungu na kukabidhi wewe, tunaomba msaada utokao kwako, maana imeandikwa kupelekea msaada toka patakatifu pake. Baba ukalete msaada, leta msaada juu ya hiyo familia, leta msaada kwenye hiyo ndoa, leta msaada kwenye hiyo nyumba, msaada wako Kristo Yesu. Mungu ninakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye msaada wetu wa karibu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, Kristo mwema, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.
Imanueli, Mungu pamoja nasi, hatuna mwingine wa kumwambia shida zetu. Baba, tulikochoka na kukata tamaa, tulikofika mwisho, tumekuja kwako mwanzo wetu, tunakuja kwako makimbilio letu, tunakuja kwako Bwana. Wengine ni madeni Yesu, usiache jina lako likatukanwa kwa ajili ya kanisa lako. Usiache Bwana, wasaidie watu wako, tutetee, tutoe katika hali ya madeni, tutoe katika hivyo vifungo mbalimbali katika jina la Yesu. Wengine ni biashara, e Bwana, ziko katika hali ya kuharibika. Mungu, ninakusihi, achilia hekima na maarifa ili wajue namna ya kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni changamoto za watoto. Baba, tunasimama na damu ya Yesu, tunaomba toba na rehema juu ya huo mlango wa uharibifu na misingi mibovu, maana imeandikwa misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Ni kweli e Bwana, misingi iliharibika. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwema na mwaminifu, Baba mwaminifu, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni Mungu tuponyaye, tusaidie Bwana, tusaidie Baba, usiache uzao wetu kaenda jehanamu. Mungu, hatukuzalia kuzimu, tumeuzalia ufalme wako, na umesema watoto ni urithi wa Bwana na uzao wa tumbo ni thawabu. Baba, utoto wetu ni urithi wako. Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, ukarithibitishe kusudi lako juu ya uzao wetu. Usiache hiyo aibu juu ya nyumba zetu, usiache tukaaibika e Bwana. Baba, tegenyeza watoto wetu tena, na umesema watoto wetu watafundishwa na wewe, amani ya mioyo yao itakuwa nyingi katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Baba, ingilia kati, ingilia kati Kristo mfalme, ingilia kati, utusaidie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu mwema mtakatifu, tunaomba ulinzi wako e Bwana, ukatulinde, ukatuepushe na mabaya, ukatuokoe na yule mkono wa adui, ukatuepushe na kila njama zote za siri na za wazi, kwa damu ya mwana kondoo. Hata tunapoelekea mwisho wa mwaka huu na watoto wetu wanapofunga shule kutoka sehemu mbalimbali, Mungu tunakusihi neema yako, ukawalinde na kuwatunza, ukawaepushe na mabaya na kila hila za adui shetani, ukatuepushe na kila mkono wa kuzimu. Tunakataa, tutakuwa sadaka kwenye madhabahu za miungu, hatutakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za mashetani. Tunakataa sisi na nyumba zetu, hatutakuwa sadaka kwenye madhabahu zao kwa damu ya Yesu. Tunakataa ajali, tunakataa kila hila za adui, tunakataa kila mpango wa siri uliopangwa na kuzimu dhidi yetu na nyumba zetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, tunakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye mtakatifu, Mungu wa Israeli, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, ninakusihi katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, simama Bwana utuokoe, simama Bwana ututetee katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya taifa letu, rais wetu na viongozi wote uliowaweka, tunaomba mkono wako wenye nguvu uwe pamoja nao. Achilia hekima e Bwana, maana umesema kwa hekima yako wafalme wanatawala. Tunaomba hekima yako mtakatifu ikawe juu ya viongozi hawa, wapate kujua ya wapasayo katika majira hayo uliyowaweka katika jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya mipaka ya nchi yetu, achilia damu ya Yesu katika ardhi ya Tanzania, wilaya, mikoa, tarafa na vitongoji na vijiji, napita na damu ya Yesu Kristo, na nyamazisha kila damu zinazolia kwenye ardhi. Tunafunga kila malango ya kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tunaenda kinyume na njama zote za yule adui shetani, tunaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Tuepushe na mabaya na hatari zote, mlipuko na matetemeko ya ardhi, manyumba, magorofa kuanguka, kila mlango ambao kuzimu imekusudia kupitisha uharibifu tunaufunga kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa lango hili litafungwa, hakuna atakayeingia tena kupitia lango hili. Hakuna mauti, hakuna ajali, hakuna nyumba kubomoka wala kuungua moto. Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo, tunafunga hayo malango ya kuzimu kwa mamlaka ya jina Yesu. Nasi neema yako Kristo iwe pamoja na sisi, tulinde, tuepushe na mabaya na hatari zote tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Aliombea bunge, tunaombea Mungu mtakatifu na mahakama, wasaidie kusimama katika zamu zao kwa utukufu na heshima ya jina lako. Tunaombea wanaosafiri asubuhi ya leo, waepushe na ajali na mipango yote mbalimbali ya kuzimu, tunaiharibu kwa damu ya mwana kondoo. Naombea wafungwa walioko magerezani, Mungu ukawaokoe na ukawape neema yako. Tunaombea wagonjwa mahospitalini, tunakusihi Baba katika jina la Yesu, Na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu utuponyaye, wewe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu unayeponya. Umesema unatusamea maovu yetu na kutuponya magonjwa yetu yote na kuuokoa uhai wetu na kaburi. Ponya baba yule na mama yule, mtoto yule, e Bwana, na yule kijana, na kwenda kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kila hospitali. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye malango, mwaga damu ya Yesu kwenye hivyo vitanda na madawa na kila kifaa kinachotumika kinakombolewa kwa damu ya Yesu. Wamama wajawazito wakajifungue salama. Tunafunga huo mlango wa kuzimu kwa damu ya Yesu. Baba, tunakataa vifafa vya mimba, kuishiwa damu, presha kupanda, tunafunga huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, utulinde na kutuepusha na mabaya yote. Tunaitakasa siku yetu, tunaombeleta na wajane na yatima na wagane mikononi mwako. Mkono wako wenye nguvu ukawe pamoja nao. Tunaibariki siku yetu, tunaomba neema yako na hekima yako iwe pamoja nasi, ukatulinde na kututenga na kila ila za adui shetani. Mkono wako wa kuume wenye nguvu ukawe pamoja na sisi. Mwokoe baba yule na mama yule, siku yetu ikabarikiwe. Maana umesema kila tulifanyalo litafanikiwa. Mungu, tufanikishe katika njia zetu zote, kila tutakapokuwa neema yako ikatufunike. Baba wa mbinguni, ukatusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, siku yetu imetakaswa, lango la asubuhi, mchana, alasiri na jioni na usiku. Damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema kinyume cha mabaya na hatari zote, kwa utukufu na heshima ya jina lako Mungu wetu, Mwokozi wetu. Asante kwa sababu yale yaliyo mema yanatujia katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza, na kutakia siku njema, na Mungu wa mbinguni akutendee mema, ukabarikiwe unapotoka na unapoingia. Mkono wa haki ya kuume wa Mungu ukakushike, ukakuokoe na kila mtego wa muindaji. Tukawe heri na kwetu kwema, kwa utukufu na heshima ya jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, tenda kazi katika shamba la Kristo. Namba yetu ya simu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.